Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana hivi mastaa na mambo Mastaa na vituko.
Sana. Yaani wanashindwa kuelewa ni kwa nini hawa, ni kwa nini wenyewe na maisha ya hivi, hatuelewi kabisa, wanatuchanganya, yani unashindwa kumuelewa kwa nini huyu yuko hivi, kwa nini anafanya
Yaani hao viumbe hawa Yaani hawa viumbe ni waajabu sana.
sana.
Shamsa pamoja na Aunty Ezekiel tunafahamu kabisa kwamba wapo katika bifu,
Ya, wana bifu zito.
Ugomvi mzito bwana. Kila mmoja anajidefense kwa maneno yake mwenyewe ambayo anayajua.
Ye mwenyewe kabisa.
Kuna mwingine anasema bwana, kwani nini? Mtu mwenyewe danga, mtu mwenyewe sijui nini, unajua zile.
Kwani shingapi? Yeah.
Na Shamsa akija kufunguka anafunguka yake, anarusha vijembe.
Okay.
Mwanamke gani ambaye unaolewa au unatoka unaachana na huyu mwanamke, mwanaume, kesho nakutana tena na mwanaume huyu, kesho mwingine tena.
Mwingine.
Kwa kila mmoja anaongea yake. Lakini sasa kwa hiki kitu ambacho kimeweza kutokea leo kwa kweli kinachekesha.
Ni sana.
Nimeona hapa kuna watu wengi kweli kweli ambao wameshangazwa na hiki kitu. Naona hapa kuna Wolper ni mwanadada ambaye kashangazwa sana na hicho kitu. Unajua hata kipindi Wema Sepetu pamoja na nani yule?
Nani yule dada yule nani?
Nani anaitwa nani? Wema Sepetu na Kajala.
Kajala.
Yani sasa hivi ukikumbuka tu jina la mtu unakumbuka na mtu wake.
Na mwenzake.
Wema Sepetu na Kajala.
Ukikumbuka Irene Uwoya unakumbuka na Taste Chocolate.
Taste Chocolate. Kwa Wema Sepetu na Kajala baada ya kupatana, watu walikuwa wanataka kujua chimbuko, chanzo cha beef lao ni nini.
Cha ugomvi wao ni nini?
Lakini kila mmoja anakwepa. Lakini kuna mambo mawili tu ambayo yanatajwa kwamba huenda akawa ndo sababu.
Anakataa kusema.
Aidha kuchukuliana madili au kuchukuliana mabwana, masponsa.
Au kuchukuliana mabwana. Kweli.
Kwamba huyu kapata dili la milioni 10 ila mwenzake akamtime akamzunguka.
Mzunguka. Kwa mwenzake ana mind.
Mwenzake akamind.
Okay.
Au kuchukuliana mabwana. Tena mabwana ndo aga kesi kasheshe kinoma.
Yeah, sana.
Yaani kama ukipata bwana alafu ana pesa.
Yeah.
Ila mwanangu tutafute pesa mshikaji wangu.
Yaani pesa ndo uchawi.
Ukiwa na pesa tu sasa hivi mwanangu sikuite tena Kelly na kuita sponsor.
Yaani pesa unakuwa unabadilika jina pale pale. Ukiwa na pesa bana, wanasemaga pesa na gari ni uchawi wa mzungu. Yaani mzungu hatumiagi dawa, anatumiaga pesa tu.
Uchawi wa mzungu. Kweli.
Na magari, ndo uchawi wake na magari.
Ndo uchawi? Sasa kitu ambacho bwana kimetokea, Shamsa sijui leo kaamka na nini bwana. Sikamposti bwana Aunty Ezekiel.
Ezekiel.
Kamposti alafu akaandika kwamba very beautiful my baby love.
Yaani hapo, yani si ni kinafiki, si ndo kutakiana Kichina.
Anasema kwamba very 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 beautiful my baby love.
Love.
Akasema kwamba Mwenyezi Mungu akulindie kiumbe chako inshallah ujifungue salama. Aunty Ezekiel.
Aunty Ezekiel. Yaani bongo hii jamani.
Anasema kwamba Mwenyezi Mungu akulindie kiumbe chako, maana yake kiumbe kitakapozaliwa ndo baba wa mtoto atakapojulikana.
Mwenyezi Mungu akulindie kiumbe chako. Atajulikana ni nani.
Kwa sababu sasa hivi alikuwa anaongea huko anacheka, anasema kwamba na sasa hivi mambo yameshabadilika. Shamsa huyo anasema yaani sasa hivi mtu kizaa watu
Wanaangalia mtoto, wanajua baba ni nani, ni nani.
wanawahi kwenye sura kuweza kujua baba ni nani wa
Yaani siku hizi hakuna DNA tena. Yaani sasa hivi
yani hakuna cha kusema oh, Aunty Ezekiel jamani kazaa, hongera Aunty Ezekiel. Yani mtu anakuambia hongera Aunty Ezekiel, tumuone basi hata mtoto jamani.
mpaka wazazi. Mpaka wazazi, yani mpaka siku hizi wazazi ukifika tu mzazi wako mtoto anasikia labda kijana wake, yani wazazi wale wa kiume, wa kike, yani maana yake tunasemaje, mkwewe kazaa, yani kazaa kajifungua, anaenda anakimbia haraka haraka hospitali, anaenda kuangalia mtoto, anataka kuangalia, wanakagua miguu, kichwa. Mbona kichwa kinafanana na mtu mmoja mwigiza movie wa Kongo? Si vipi huyu, mbona simuelewelewi?
Angalia vidole jamani, hii havifanani kijana wetu kabisa.
Ona vidole. Yaani unaona huyu hapa ni ameenda kinyume kabisa. Wa hapo anaenda kuongelea pembeni. Hii mwenzangu, umeona kile kichwa?
Jamani, jamani hadi pua
Yaani kile kichwa kama cha nanili kabisa, yule nanili mwigiza movie za kikomando yule nani?
Charlie Cross.
Yaani wanaanza kuanza, umeongelea kichwa, vidole, kidole kikubwa si kama nani?
Hii, yani Hamisi hayumo kabisa.
Hata kidogo. Kwa maana yake wazazi wenyewe tu kwanza wanaanza mgogoro unaanzia pale pale hospitali. Bado sasa majirani.
Bado majirani. Jamani hongera, hebu katoto tukaona.
Tukaona
Jamani sura nzuri.
na kichwa hiki si cha wapi? Au babake kwake hivi kipindi bado mtoto mdogo, kumbe washajua ni hatari sana.
Washajua huyu sio wetu huyu.
Shamsa kwa anaamua kumnafikia.
Shamsa bwana anaamua kumnafikia bwana.
Sijajua kama hiki kitu ameandika kwa kumaanisha, kwa sababu jana Aunt Ezekiel aliweza kufunguka baadhi ya vitu na alikuwa ana introduce kipindi chake, si kipindi, na reality show na yeye ya kwake kama alivyo sasa
Okay. Yeah, of course. Anasema tabasamu na mjamzito.
Si wajawazito sijui. Sasa aliweza kuuliza baadhi ya swali kuhusiana na ile swala la huyu mwanamke kuwa na kumuongelea vitu kama vile, akasema mimi hana tatizo naye. Unaona kwamba sina tatizo naye, maana yeye kaamua kuongea vile, lakini naye kuna vitu vyake ambavyo anavifanya tunavifahamu.
Kweli.
Umeona mazito kuliko hata yangu.
Tena mazito kuliko hata yangu.
Na akasema kwamba yeye mbona aliolewa na baba mtoto hatumjui, yule mtoto wake aliye naye sasa, maanake hawamjui, na ana mwanamume mwingine. Unaona sasa ana mwanamume mwingine aliolewa akachika, si akaenda tena mpaka si watu aeleweki mahusiano yake, lakini hana noma naye, akasema kwamba hana noma.
Kweli.
Umeona sasa nahisi baada ya kusikia ile interview ya kwamba yeye hana noma na huyu hapa Shamsa, labda Shamsa kweli kwa upendo kafanya kitu kama kumpost, lakini hatuji kampost kwa upendo au kampost kwa kinafiki.
Kweli. Lakini hata Aunt Ezekiel unajua pale kipindi naye amejaribu kuongea kwamba mbona hata yake mengi tu lakini hatutaki, mbona hata yeye amevunja ndoa yake.
Hapo ndo amevunja ndoa
Unajua mtu kama ametoka kwenye ndoa alafu hana direction, ana design kama anachanganyikiwa hivi.
anachanganyikiwa hivi.
Yaani maana yake hata yeye sio kwamba eti hivi nini.
Kwa bado tu yani ni majungu juu ya majungu, wanapigana majungu tena.
Yaani ni kule kujifanya kwamba hamna bwana, yani unafikiria basi mimi na baya naye. Hamna, yeye aongee tu. Yeye mwenyewe mbona juzi hapo nilimuona amebebwa na lidanga ameenda huko. Lakini mimi sitaki kuongea.
Kwa hapa anampondea ila kipole.
Sitaki kuyaongea. Hata anararaga anararaga na vijana tudogo.
Mtu wenyewe analalaga nje ila basi yani kidogo.
Alipigwa mabanzi hapa juzi kidogo afe, lakini mimi sitaki kuyaongea.
Sitaki kuongea lakini ashaongea. Sasa hataki kuongea, kumeshaongea.
Sasa ndo Aunt Ezekiel sasa ndo sasa, yaani mimi sina baya naye.
Yeye kaongea.
Yeye kaongea. Unajua mtu kama ametoka kwenye ndoa, amevunja ndoa, ana stress, anakuwa kama hana direction.
Ana stress, hana direction.
Ila mimi sitaki kuongea.
Lakini anaongea wakati huo. Kwa ndio hivyo bana, huenda Shamsa naye kalisikia, akalibeba, akabidi nasema basi.
Anaye ikabidi aongee kinafiki.
Naye akabidi aongee kinafiki kama alivyokuambia hivi, Mungu akubariki kiumbe chako, ujifungue salama inshallah.
Ili tuweze kujua baba ni nani.
And ni nani? Wenyewe tu kisha tupe tu picha tutajua baba ni nani.
Yaani asivi mambo yeah.
Wana connect dot wenyewe. Yaani wewe haina haja kusumbuka si nini.
Kwamba wewe sijui nini bwana DNA sijui utaambiwa wewe ulikuwa na mahusiano na Aunt Ezekiel, ndio.
Si kupima.
Yule mtoto sio wako. Kwa nini? Angalia macho, pua,
Angalia pua yake imekaa kama nyundo.
angalia mdomo unafanana kabisa kabisa na Eric Omondi.
Sasa wewe una huyu sio wa kwako huyu.
Jamani, angalieni kucha za Mose Iyobo kabisa.
Wanamuita Idi Amin.
Yaani manake Kusa hayumo.
Hayumo. Kwa Kusa zima, lakini Kusa anasema yule ni
Au kama labda Moze labda ni mimba yake akija kuzaa mtoto, jamani, yani Moze hayupo kabisa.
mtoto ana
Jamani, ona masikio kama ya Kusa. Jamani.
Kwa Moze, lakini Moze ashaachana, anajua kabisa ile mimba sio ya kwake.
Kweli?
Yaani yeye ameshakubali kabisa ile mimba sio yake.
Kwa Mose Iyobo bwana, baada ya kuachana na Aunt Ezekiel akampa jina la Idi Amin bwana.
Idi Amin nilikuwa sijaelewa ni nini, labda sijaelewa, labda kwa sababu unajua si watu mablack nini, wanafanisha Idi Amin dada.
Kwa sababu gani sasa? Da. Bwana, ndo kitu ambacho tumekuja kukudondoshea mwanafamilia 2GETHER. Weka komenti yako hapo chini bwana kuhusiana na kitu ambacho kakifanya Shamsa kwenye akaunti yake ya Instagram. Komenti hapo chini na sisi tutapita nayo. Na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.